Jambo kubwa ni hili tukio la leo. Hili tukio la leo naona ni takwa la kikatiba ambalo linahitaji kamati ya utendaji ya Chama cha Mpira wa Miguu Dar es Salaam kuweza kuwa na mkutano mkuu wa kawaida mara moja katika mwaka, na leo wameweza kutimiza hilo takwa la kikatiba. Ni jambo kubwa, yani sio jambo dogo na wala sio jambo rahisi. Ukilitazama kwa macho hivi unaliona ni jambo rahisi, lakini ni jambo ambalo lina washinda wengi. Kwa hiyo kwangu mimi ili tukio la leo la mkutano mkuu wa Chama cha Mpira wa Miguu Dar es Salaam ni jambo kubwa katika mambo makubwa ambayo kama chama wanapaswa waweze kuyazingatia na kuyafanya na kuyaishi kwa vitendo. Katika katiba zetu hizi za vyama kuna mkutano mkuu ambao ndio chombo cha mwisho chenye maamuzi makubwa kuliko vyombo vyote vingine. Kuna kamati ya utendaji ambayo imekasimiwa madaraka na mkutano mkuu, and then kuna uongozi ambao unafanya kazi zile za kila siku za vyama. Kwa unaweza ukaona uongozi upo kila siku, unasimamia utekelezaji, unasimamia maazimio ya kamati ya utendaji. Unaweza ukaona kamati ya utendaji inakutana kila baada ya miezi mitatu, lakini unaweza ukaona leo hii DRFA wanaweza kukutana mara moja kuweza kutekeleza hilo takwa la kikatiba. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa, na ndio utawala bora unahitaji kuweza kutekeleza yale ambayo katiba imeainisha kuweza kuyatekeleza. Katika kikao hiki cha leo utakuta ukitazama zile ajenda za kikatiba utakuta kuna hesabu zilizokaguliwa ambazo zinawasilishwa kwa wajumbe, wajumbe waweze kuziazimia, waweze kuthibitisha. Unaweza ukaona kuna bajeti ya mwaka unaokuja wa 2024. Unaweza ukaona kuna taarifa hapa ya utekelezaji ambayo inawasilishwa ambayo wajumbe wataijadili, enzeni wataiazimia. Kwa unaweza ukaona kwamba huu mkutano ndio umebeba taswira ya DRFA ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa, ni mkutano ambao unakwenda kuazimia yale yote ambayo DRFA wanakwenda kuyafanya katika msimu ujao, katika mwaka wa fedha ujao. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, kama kuna vyama ambavyo hawafanyi basi wanawajibu kufanya, kwa sababu kuwa na kikao cha aina hii maana yake unatengeneza dira na unajitengenezea njia ya kwenda kuyatekeleza yale ambayo mnajipangia kuyafanya katika mwaka unaokuja.
Niombe kutoa pongezi kwenye vitu wangu waliotangulia. Wameongea mengi mazuri kuhusu utawala wangu, na mimi kama mwenyekiti kipindi naingia, kitu cha kwanza nasema lazima nifanye vizuri kuliko walionitangulia, na kweli hiyo kitu sio mimi nasema, lakini watu wengi wanasema tunafanya vizuri, na kama Dar es Salaam, kama DRFA, ni muda ambao timu zetu zinatakiwa zifanye vizuri na tuongeze idadi ya timu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni waahidi wana Dar es Salaam kama ndani ya uongozi wangu wa DRFA wategemee mambo mazuri, na hasa nimebase sana kwa hizi timu za under 15, under 17. Nimewekeza katika wilaya zote tupate vijana wazuri ambao watatusaidia katika mkoa wa Dar es Salaam na kwa taifa kwa ujumla. Na soka la wanawake nimekuwa nikipiga kelele, na bahati nzuri naamini timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania wote wanatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na mwaka huu JKT wamefanya vizuri, wameenda mpaka klabu bingwa. Bahati nzuri matokeo kwa mazuri, lakini kwa jinsi walivyofanya vizuri sina shaka kuwapongeza uongozi wetu wa JKT, na kwa kushirikiana na DRFA tunaamini tutakuwa na timu zaidi ya 10 ambao itatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na nimeshatoa ahadi hiyo kwa wasaidizi wangu, katibu wangu, makamu. Ninachotaka mpira ucheze ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tumekuja kusimamia mpira, tumekuja kusimamia soka, na mimi kipaumbele changu ni kuona mpira unakuwa. Najua Dar es Salaam ndio kioo cha Tanzania, na watu wengi wanaona Dar es Salaam kuna nini kinafanyika, na hata hivi mkutano tulivyoifanya wengi wametoa pongezi kwa jinsi mkutano ulivyoenda, na kwa kweli tuseme nipongeze rais wangu wa TFF Mr. Karia, ni mtu ambaye amekuwa bega kwa bega na sisi DRFA. Mimi kama mwenyekiti, ushauri wake unasababisha nifanye vizuri katika mkoa, na ninapokwama namuuliza rais, rais ananipa mwongozo, fanya moja mbili tatu. Kwa mafanikio ambayo yanafanyika ndani ya Dar es Salaam yote inatokana na ushirikiano mzuri kati ya DRFA na TFF.